Taarifa zetu ambapo baadhi ya wawakilishi wadi wa kaunti ya Kakamega wamepuuzilia mbali kuwepo kwa mgogoro kwenye uongozi wa kaunti hiyo. Viongozi hao wamesema kuwa matamshi ya naibu gavana Ayub Savula kuhusu kugawana mamlaka na gavana Fernandez Barasa ni madai ya uongo.
Kwa hapa leo kwa ajili ya kuhakikishia wakaazi wa Kakamega na wananchi wa Kenya kwa jumla kwamba viongozi wote ambao walichaguliwa kwa kaunti ya Kakamega wako pamoja, ni kwa ajili ya kufanyia wananchi wa Kakamega kazi. Zile porojo, propaganda ambazo zinaendelea, ambazo zinaonekana katika mitandao hazipo. Ni vizuri mwanafunzi yeyote kama anaweza kuwa na nafasi ama anaona porojo kama zile zikiendelea, jaribu kuacha mambo ya mitandao, tuache mambo ya porojo, tuungane wananchi wa Kakamega County wote tufanye kazi kwa pamoja.
Sisi kama viongozi wa Kakamega County tuko pamoja na kazi yetu tutafanya kwa umoja, na tutafanya hii kazi ili tuwajibike kwa wananchi, tuweze kudeliver, ndio tuweze kuona ya kwamba maendeleo yamefika kila maeneo. Pili, ningependa kusema ya kwamba vile tuko na sherehe kubwa hapa kaunti ya Kakamega hiyo Alhamisi, tunaalika wakazi wote na wananchi wote wa Kakamega County watoke kwa wingi ili waweze kuona vile kiongozi wao watakuwa wanaapishwa hiyo siku ya Alhamisi. Viongozi wetu vile mwenzangu amesema, sisi tuko na governor ambaye ni Fernandez Barasa na naibu wake ambaye ni Savula. Hizo porojo tafadhali, waandishi wa habari, tunaomba mwache.